Kumpokea mgeni wetu rasmi, wazazi, lakini DJ pia naomba uniwekee nyimbo tayari kwa ajili ya kumkaribisha mgeni mwalikwa. Asante. Wazazi, wanachama wote naomba tusi.
Mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi kata hii ya Mabibo, na vile vile ndio nilikuwa mjumbe wa mabaraza mawili kutoka wazazi kwenda UVCCM. Viva vijana!
Wakati huo kakaangu Goodluck, naomba ujiandae kwa ajili ya kutufungulia champagne. Asante. Mgeni rasmi atainuka kwa ajili ya kupokea keki ya wazazi. Asante. Mgeni rasmi atainuka kwa ajili ya kupokea keki ya wazazi. Wakati huo kakaangu Goodluck, naomba popote ulipo uje kwa ajili ya kutupigia champagne kwa pamoja. Kamati ya chakula naomba ijiandae. Asante. Makofi na vigelegele kwa ajili ya waalikwa, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya wageni, kwa ajili ya wageni. Asante. Makofi.
Kwa ndugu zangu, ninaomba mniunge kwa chochote lile. Kwangu mimi nitaanza kwamba, na mwenyekiti sijui nikuulize, huo mradi wako unaishia lini? Kwa sababu ndio italeta amani. Labda nisaidie kunijibu hilo.
Tunatarajia ifikapo mwezi wa pili mwakani tuwe tumekamilisha mradi wetu.
Asante sana. Ndugu zangu, kwangu mimi kwa kuanzia, na kama mtafanya vizuri bado nitakuwa pamoja na nyie, nitaanza kwa kuwachangia shilingi 500,000. Ni bora mtu aseme kidogo ambacho moyoni mwake inamgusa na inampendeza, halafu akakitimiza kwa wakati. CCM oye! Akakitimiza kwa wakati na ikasaidia. Na hata mimi niko huku mbele huku meza kuu, lakini kakaangu hawezi kuwaje, inabidi tu useme tu kabla wengine wote. Maana hapa ni nyumbani kwako, tunawatengeneza watu wako na umekulia siasa za hapa na ndio umefika mpaka ulipo hapa kwa sababu siasa za hapa. Hebu tuambie kidogo.
Mabibo oye! Mabibo oye! Mabibo moto! Dr. Sabaya juu! Nyie si mnajua protocol nyinyi. Huyu si mgeni rasmi, japo mie mkubwa, lakini lazima tumpe heshima mgeni rasmi. Si mnafahamu nikimzidi itakuwa nimemvunjia adabu. CCM oye! Litakuwa kosa. Jumuiya ambayo nimeilea kwa nguvu zangu zote na inaenda kuachana na kuombaomba ama kufikiria asilimia kwenye kata, na kata ambayo natambua haina mradi, ni mtihani mkubwa, japo inafanya vizuri sana kiutendaji. Tuna kila sababu ya kusapoti. Nitasapoti kwa maeneo mawili. Moja binafsi, Azie Juma Shabani, mkazi wa Mabibo, 100,000. Makofi haya yameingia kweli humu? Ya pili, tena nitasema mara tatu. Ya pili, nitabeba dhamana ya kwenda kumshawishi mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo.
Na Mama Samia ameboresha madarasa.
Ya tatu, nabeba dhamana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, naenda kuwashauri viongozi wangu ili waweke. Sasa hapo inawezekana ikafikia pale ama na zaidi. 100,000 oye!
Karibu mwenyekiti wangu wa Saranga.
Asante. Kata ya Saranga tutachangia 50,000.
Chungu wa mwana.
Ndo ule ule, hamna kumzidi mgeni rasmi, sio eh? Kata ya Goba tutachangia 50,000, lakini na mimi nikimpa tena mwenyekiti ata top up. Kwa hiyo katibu wangu unidai hiyo top up, lakini kwa sasa 50,000. Karibu sana.
Nasimama na yeye.
Asante sana mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi. Sisi kata ya Msigani tutachangia 50,000.
Jamani, mimi silazimishi tu mtu, yani si kama nawarukisha, usilazimike. Yani chukua kwa hiari na moyo wa kupenda na moyo wa kutoa, na Mungu akubariki. Ili usiwape kazi wana Mabibo kuhangaika na wewe. Karibu.
Uchungu wa mwana
Aujuae mzazi.
Kata ya Makuburi tutachangia shilingi 50,000.
We mrushe tu, mimi sitaki kuangalia hata nijue sura ya mtu mimi.
Wazazi oye! Niko na katibu wangu kata ya Mburahati ndugu Abdul Lombano. Tuko wawili tumekuja. Tutachanga 100,000.
Tunaendelea tukimalizia, tupe kipaza sauti changu.
CCM oye! Mabibo oye! Maendeleo oye! Ndugu mwenyekiti, huu ni msumari wa moto, na ili mambo yaende, Waswahili au wanakuambia hakuna, ukitaka kizuri usikwepe gharama. Kwa hiyo huu mradi mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu, ili tupunguze yale mambo yasiwe mengi, mimi nitawachangia 100,000.
Mkono ongeza 20 na useme hapa hapa.
50, Mheshimiwa Mwenyekiti.
CCM oye! Chungwa mwana. Nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa zoezi zuri linaloendelea. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ninatokana na jumuiya ya wazazi nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza nitachanga mimi kama mimi, alafu la pili nitatoa sababu ya huyo ambaye namchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitachanga shilingi 100,000. Lakini la pili, mimi nina furaha. Unajua kwenye chama hiki tupeane sifa za ukweli. Chama kama hiki huendeshwa na mwanamama ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuweka kitu kama hiki, lazima tumpe sifa zake dadangu. Kwa hiyo kwa hilo mimi nitamchangia dadangu Nafi 50,000 katika mchango atakaotoa.
Asante sana, asante sana mjumbe wangu. Asante sana. Huo ndio upendo tunaotaka. Huo ndio umoja tunaotaka, na macho ya kuona hayo. Na ukiona zuri mwenzako anafanya, msifie. Usimsifie unafiki, msifie kama anavyofanya mjumbe wa halmashauri kuu. Ndio tunayotaka, tupendane. Unajua tukiwa na upendo, yani hakuna kitakachopungua. CCM oye. Ukikuta mwenzako mnafiki mnafiki, muuza maneno, mwambie yes stop. Siwe na mimi bwana. Endelea peke yako huko. CCM oye. Jamani, kipaza sauti kinaendelea jamani, kwa uhuru tu. Kaka yangu sana, kwani usemi chochote kaka yangu? Nitakurukaje kaka yangu wakati yani da wewe umewahi kusikia shingo ikavuka nani? Karibu.
UWT familia moja. Inakuwaje familia bila baba? Familia ni baba na mama, au sio? Kwa hiyo wazazi na UWT familia moja. Hapo nitakuwa mmefurahi. Nadhani ndio imekaa vizuri hapo. Wazazi na UWT familia moja. Ndugu mwenyekiti, mimi nimesha staafu, si ndio? Lakini bado nina mchango mkubwa katika kata hizi 14. Bado labda wakatae wao. Kutoka kwa mstaafu atawapeni 100,000.
Sijaona keshi zikitoka. Sasa sijui mnapunguza kiasi gani.
Ndugu yangu, kama una keshi hata ukiwapa hapa itakuwa poa sana.
Mimi nitawapa hapa kidogo.
Asante sana.
Hamkuniambia mapema.
Hata mimi mwenyewe nimechomekewa mheshimiwa mwenyekiti.
Asante. Basi bado mtadai 80,000, 20,000 hizo hapo. Asante.
Asante sana.
Na huruma, nchi sasa yanona. Tanzania.
Jamani, mimi napitisha tu jamani, atakayepokea mimi sasa atakuangalia. Pitisha, mfikishie tu ndugu yangu. Kwa hiari, hata ukisema ile ambayo unaona moyo wako, hii bwana tatu nikikutana naye nampa.
CCM oye!
Oh.
Wazazi safi!
Safi.
Asanteni. Mimi nimshukuru kakaangu Amuli Amuli, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ubungo kutokea kwenye jumuiya ya wazazi. Nakushukuru. Lakini na mimi mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mabibo katika kuunga mkono swala hilo la mradi ambao wanataka kuanzisha jumuiya ya wazazi, na sisi tuna kila sababu ya kuwashika mkono. Kwa hiyo mimi mwenyekiti nitachangia mchango wa shilingi 100,000. Lakini pia nitawashika mkono kwaenda kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lengo lao linafanikiwa.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Barikiwe. Asante sana.
Kuna wengine tunaahidi lakini wana hela kwenye simu, kuna hela kwenye simu. Kwa hiyo ingetajwa namba ya kupokea pia ingekuwa vyema kusudi miamala iame pia.
Nafikiri namba ya mwenyekiti ni 0715 51 9961. Narudia 0715 51 9961. Inachukua Save Nyuki. Save Nyuki 0715 51 99 61. Basi hiyo ndio namba ya maelekezo ambayo mtakuwa na. Ukimtumia pesa mweleze bwana, hiyo sio kwako na mkeo, hiyo ni ya chama. CCM oye!
Mwendo ni ule ule. Mwenyekiti amesema 100,000, mimi kaimu katibu wake 50,000. Lakini mwenyekiti, nilikuwa na ombi kwako. Wakati anamalizia mjumbe huyu aliyokuwa kulia kwangu huku, atasema amefanya nini, lakini utanipa ruksa wewe kwa ruksa yako, kwa sababu walioko huku ni wengi sana. Nilikuwa nataka nikupe ushauri tu mdogo, kwa sababu umesema mchango ni hiari kutoka kwenye moyo wa mtu ambaye amejiandaa. Basi nilikuwa nataka nikushawishi, nikupe namna ya watu watakavyoguswa kutoka huko mioyoni mwao.
Naam, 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 karibu.
Na hapa nikupe ushauri kwa maana ya kwamba tutumie njia mbili, kwa sababu Watanzania tuna timu mbili tu za Simba na Yanga.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nitawaita wakina Yanga peke yao, watakuja namna ambavyo wameguswa kwenye kuwachangia wazazi, lakini tutawaita wana Simba nao waje kwa namna yao watakavyoisapoti wazazi kwenye kata ya Mabibo.
Naam.
Hilo kwa ushauri wangu, kama utalizia nao basi DJ atatuongoza kwa mtindo huo wa nyimbo hizo za wana Yanga na wana Simba. Kwa hiyo kutakuwa na lete mzungu, watakuja kina mzungu, watakuja sisi ndio Yanga, watakuja. Kwa nadhani tu utawagusa wale wote ambao wako katika mkutano wako mwenyekiti. Hilo lilikuwa ni ombi, alikuwa nisubiria kukubaliwa. Asante.
Asante, hilo nimelikubali, isipokuwa tukimaliza ya mkono atakayepandisha tunakuja hilo jamani, kwa sababu najua hilo Simba na Yanga atakuwekea 500 mwanangu.
Upande wangu binafsi, jumuiya ya wazazi ndio iliyenilea, ndiko nimetoka huko mpaka hivi sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kupitia vijana. Kwa mantiki hiyo, mimi binafsi nitatoa shilingi 30,000. Nina imani yawezekana tayari imeshaingia kwenye simu yake, na kama haijaingia basi ndani ya dakika moja itakuwa imeshaingia.
Naam. Ndio bwana Mutatiro.
Ndio.
Mutatiro bwana, siongeze kidogo kijana bwana.
Ningeongeza, lakini nina safari ambayo kiukweli inanigharimu sana.
Basi haina shida, haina shida.
Kwa hiyo nimeona hiyo.
Imeshaingia, amesema ishaingia bwana.
Asante.
Mtindo ni ule ule bwana, ya wapi hiyo baba? Na rafiki yake kukutumia kutoka sehemu hata kutoka Uarabuni, Ulaya, ukiona hivyo kama hujaelewa, ujue ni ya chama hiyo. Jamani, mimi nategemea mkono tu, mtu akipandisha mkono, mara hatutakwenda line hivyo. Hatutapandisha mkono.
Mapinduzi Na sisi tukiingia barabarani tu chama kina sheki. Kwa hiyo sitomzidi mwenyekiti mwenzangu hapa. Sie tutatoa 110,000. Sijakuzidi. 110,000 jumuiya kwa niaba ya umoja wa vijana wa kata nzima.
Mimi naomba mkono tu, mkono.
Mwenyekiti, nimeambiwa sijaingia kwenye Hassan. Nimesema hivi, Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania kata ya Mabibo ikiongozwa na mimi naitwa Binti Shirumadha, katibu wangu Shani Swago na mjumbe wangu wa halmashauri kuu Tatu Papa wa Papa. Na kwa niaba ya matawi yangu yote 11 tutachangia shilingi 100,000 kwa kuwa tunasema cut your coat according your size. Hayo maneno ya
Naitwa Mpaji Kasarani Omari, katibu kata mstaafu. Kwa uchungu mkubwa jumuiya yangu hapo alipofikia, lakini walipitia mikononi mwangu. Nasema nitachangia shilingi 30,000.
Wow. Asante sana. Mkono, mimi naomba mkono tu ya mkono wa hiari jamani. Mkono yule baya
CCM oye!
Wow, oye.
CCM oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Mfaume Mohamed Mtikaliohi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matokeo kata ya Mabibo, lakini ndio katibu wa wenye viti wote kata ya Mabibo, lakini ndio katibu wa wenye viti wote wilaya ya Ubungo. CCM oye! Hatuwezi kuwazidi mabosi wetu, japokuwa tunaweza kufanya jambo wakati wowote.
Ruhusa tu, ruhusa tu babu, ruhusa tu.
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nitachangia shilingi 20,000 mwishoni mwa wiki hii itakufikia mwenyekiti wa wazazi.
Asante.
CCM oye! Tusiseme sana. Mimi nachanga 20,000 sasa hivi.
Asante sana. Yaani mimi ndio, yani unajua hiyo, yani mtu ile ambaye moyo wako umesema namgusa na kutoa kwa hiari tupate kuliko ahadi ambayo hautapata.
CCM oye! Mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya umesema mtu ajikune anapoweza.
Naam, naam.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Ahadi yangu nitachangia shilingi 20,000.
Asante sana.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia, eti twampenda.
CCM oye!
Oye.
Wazazi oye!
Oye.
Ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, mimi nachangia shilingi 30,000 ndani ya masaa 48.
Nakushukuru sana.
Na CCM oye!
Oye.
Wazazi safi.
Safi.
Sisi ndio wazazi bwana. Wazazi hawarudi nyuma. Mimi nitachangia shilingi 50,000.
Wow.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nitachangia 30,000.
CCM oye! Mimi nitachangia shilingi 10,000 na hii hapa.
Naitwa Tuvi Lupembe, mjumbe halmashauri kuu Pogoroni. CCM oye! Naitwa Sango Juma Shabani Kishanshu, nitachangia shilingi 30,000.
Kwa majina naitwa Jafari Siraji, mwakilishi wa wazazi kwenda vijana. Kufikia Jumatatu nitatoa shilingi 100,000.
Na huruma, nchi sasa yanona. Tanzania nchi ya
Naomba jina lake yule pale. Aseme jina lake.
Jina?
Kwa ajili ya una hebu rudia cheo chako ili wajue.
Kiongozi wa Upogoroni huyo. Upogoroni. Jumuiya ya wazazi UVCCM.
UWT kwa majina naitwa Tunda Bonventure Mfaume, namheshimisha mwenyekiti wangu Avintishi Rumaza, nachangia shilingi 50,000.
Majina naitwa Zaituni Saidi, ni katibu wa UWT tawi la Mtambani, na mheshimisha mwenyekiti wangu ya kwangu hii hapa Msimbazi.
Asante. UWT oye! Asante.
Kwa majina naitwa Shaban Kimbunga, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa Azimio 14 19, nitachangia 20,000.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Tata Nyanja, nikiwa kama yani katika jumuiya mimi
Naomba tutulie kidogo, naomba tutulie kidogo, utulivu, utulivu, utulivu wazazi.
jumuiya ya wazazi, mimi nikiwa mjumbe wakati ule kwa kuchaguliwa tawini, mjumbe wa mkoa, niliwahi kumchagua marehemu Mama Sasu nikiwa mjumbe wa mkoa, mpaka hivyo vingine vikawa vimefuata. Mimi nitachangia shilingi 10,000 leo, lakini niondoke na namba nitarudi.
Asante sana.
CCM oye!
Oye.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Mpanda, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, natokea tawi la Azimio. Siku ya Jumamosi nitamwakilishia shilingi 20,000 katibu wangu wa wazazi, jamani, wa tawi la Azimio.
Asante sana.
Asanteni.
Oye.
Kwa uchungu, kamati ya utekelezaji nikiwa mmojawapo, wanasema ukiwa unaenda kuomba mboga uwe na kwako iliyochacha. Mimi naitwa Agneta Manjoli, ni mwalimu. Kwa hiyo mimi napenda kuchangia 100,000 binafsi. Nitaituma sasa hivi kwa mwenyekiti. Asante.
Wow, wow, wow.
Nani kama mama, hakuna kama mama. Kwanza ana huruma, nchi sasa yanona.
CCM oye!
Oye.
Mabibo oye!
Oye.
Mwenyekiti, kwanza kabisa nafajirika sana kwa mchakato mzima huu ambao na sasa tunaleta maendeleo ndani ya Mabibo yetu. Maendeleo tunaamini yanafika kote, ni Ubungo, tutaanza Mabibo lakini tutaenda mbali zaidi. Kwa sababu nimehamasika na mimi ni mzaliwa hapa, nimekuwa hapa na mama zangu ndo hawa kina Vintishi. Sasa mama akitoa, sisi vijana kwa sababu tuna nguvu tunataka tutoe kidogo zaidi. Kwa hiyo mimi nitatoa 150,000. Huu ni mwanzo, lakini tutaendelea.
Wow, wow, wow.
Sawa jamaa, CCM oye!
Oye.
Asanteni sana.
Hivyo ndivyo viongozi watakao kuonyesha njia, onyesha njia, pasua mwamba. Karibu baba.
CCM oye!
Oye. Mneki.
Wazazi jamani, Mneki Musa Kapombo natoa shilingi 50,000, lakini ni endelevu kwa sababu sisi ndio tumepika hili jambo.
Wow. Naam. Asante sana.
CCM safi.
Safi.
Wazazi juu.
You.
Mimi naitwa Goodluck, ni mjumbe mwakilishi kutoka Jumuiya ya Wazazi Kuja Vijana. Mimi nitatoa shilingi 100,000.
Wow.
CCM oye!
Oye.
Kwa jina naitwa Deogracius Maulus Mgogo, nitachangia shilingi 30,000.
Wow.
CCM oye!
Oye.
Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Kwa jina naitwa Lawrence Steven Kunambi, ni mjumbe wa baraza, nitachangia shilingi 50,000.
Wow.
Nitaituma sasa hivi.
Oye, ninaitwa Filieda Sanga, mjumbe wa baraza wazazi kata ya Mabibo, nitachangia 50,000.
Oye. Wow.
Mama Tatu Baruti anajua ninapoishi, kwa hiyo hamna shida.
Nashukuru sana.
Aujue mzaa.
Naitwa Dija Abdalla Mbeteni, katibu wazazi katika tawi Jitegemee, natoa 30,000.
Asante sana.
Asante, asante. Wakati huo tunaomba nitoe tangazo ya namba ambayo inatumiwa pesa 0715 51 99 61. Naomba nirudie 0715 51 99 61 Sefu Nyuki. Unapotuma basi hakikisha unatuma message na jina lako ili watie tiki kwa pale ambapo walipoandika. Asante, karibu.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kutoka kata ya Mabibo. Naahidi kutoa shilingi 50, lakini kwa sasa natoa shilingi 20.
Asante sana babangu.
Naendelea.
Asante sana.
Kama mama, hakuna kama mama. Kwanza na huruma.
Asante.
Dada, kwani hapo umemaliza? Yaani usiruke kitu kwa, lakini kwa hiari, lakini usilazimishe. Usilazimishe kwa hiari. Maana yake nataka sitaki viongozi wangu wapate taabu.
CCM oye! Naitwa Doto Hasani, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji na ahidi nitatoa 30,000.
Asante sana, ubarikiwe mama. Usilazimishe, usilazimishe. Wanasema kutoa ni moyo.
Asante.
CCM safi!
Safi.
Kina mama safi!
Safi.
Naitwa Mwajuma Mohamed Mustafa Zewele. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu wazazi jumuiya ya Azimio. Naahidi nitatoa shilingi 10,000, Jumapili nitampa katibu wangu.
Asante.
Mapuga, katibu jumuiya ya wazazi kata Mabibo Farasi. Ninaahidi nitatoa shilingi 50,000
Wow.
kwa niaba ya kamati yangu yote ya utekelezaji.
Wow.
Tarehe 25 nitaiwakilisha.
Wow. Barikiwe sana.
Asante.
Sare yetu chama kijani, na unapenda Yanga njoo chini ulalie majani, nasema lalia majani, lalia majani, nasema lalia majani, sare yetu njano kijani, we Yanga lalia majani, lalia majani, lalia majani, sare yetu njano.
Naomba tucheze kama Mayele, twende. Twende. Twende, twende, twende.
Action. Ishangia, ishangia, Simba Sports tunaingia.
Hao ndo wana Simba hao.
Ishangia, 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 chama kubwa tunaingia.
Wana Simba oye!
Simba haina mpinzani tena ndo klabu tajiri. Aliyewaza Yanga takuwa bingwa huyo ana akili. Simba levo za juu sifananishe na makilikili.
Wanapokuja kwa mbwembwe sasa, utadhani wanatoa nyingi.
Yanga mtajiji gombanieni nafasi ya pili.
Twende wana Simba.
Kongo kaburu tukutane kimataifa.
Simba oye! Mheshimiwa naye Simba.
Wenzenu huku nyumbani tayari shakinukisha.
Kama sako Yanga wana hasira. Ndio. Wana Yanga! Ndio.
Mzuka ukipanda kwa shati ya mabuta,
Asante, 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 asante.
DJ, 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 tulia sasa.
Asante wana Yanga, asante wana Yanga. Asante wana Yanga.
MC tulia. Nilikwambia Yanga lile tangazo hawakulielewa.
Upendo pamoja tunaweza. Jumuiya ya wazazi ama
Amani na upendo pamoja tunaweza.
jumuiya ya wazazi,
Amani na upendo pamoja tunaweza.
hiyo ndio kauli yetu. Amani na upendo pamoja tunaweza. CCM oye! Hiyo ndio kauli ya wazazi mpya. Amani, peace and love together we can. Amani na upendo pamoja tunaweza. Hivi jamani, hatuwezi kweli?
CCM oye! Asanteni sana. Hiyo ndio kauli mpya ya jumuiya ya wazazi ambayo tunaendelea, amani na upendo, pamoja tunaweza.